Chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.
Can use what side? Hmm? Can use even the other side. Yeah. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapenzi katika Kristo, karibuni kwa ibada ya misa hii takatifu. Tunawaalika pia na wale ambao wako katika majumba zao, wamebaki manyumbani, ambao wataweza kuona ibada hii moja kwa moja. Ni wakati mwema wa kuweza kukutana, na vile tunavyoelewa ni kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Na karibuni sana baada ya kipindi cha muda mrefu. Katika masomo yetu matakatifu tunaonyeshwa kwamba mpanzi amepanda mbegu njema, amepanda ngano yake, lakini baadaye magugu yakaonekana. Ndipo tulipoumbwa na uzuri wa Mwenyezi Mungu, naye anatualika katika masomo haya, yeye ambaye ni mwenye huruma na uvumilivu, nasi tuweze kuwa watu wenye huruma na uvumilivu kwa wengine. Tuanze ibada hii kwa kujuta makosa yetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mno, nimekosa mno, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, uwarehemu watumishi wako, uwazidishie kwa wema baraka za neema yako, hivyo waendelee kuzishika daima amri zako kwa moyo wa matumaini, imani na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, ambaye anavijali vitu vyote, hata utakiwe kumwonyesha kwamba hukuhukumu pasipo haki. Maana nguvu zako ni chanzo cha haki, na utawala wako u juu ya vyote. Unakufanya uwe ukivihurumia vyote. Naam, huwaonyesha nguvu wasioamini uwezo wako mkamilifu, na kulaumu ujasiri wao wa ujuao. Lakini wewe, mtawala wa nguvu, unahukumu kwa upole na kutuongoza kwa huruma nyingi. Maana uwezo unao wa kutenda utakalo wakati wowote. Kwa njia ya kutenda hivyo, uliwafundisha watu wako kwamba mtu mwenye haki lazima awe mpenda watu. Nawe ukafanya watoto wako kuwa na tumaini jema, kwa sababu huwajalia kutubu juu ya dhambi zao. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Wewe, e Bwana, ni mwema na mwenye huruma. Wewe, e Bwana, ni mwema na mwenye huruma. Wewe, e Bwana, ni mwema na mpole, umejaa huruma kwa wote wanaokuomba. Usikie, e Bwana, sala yangu, unielekee sauti ya maombi yangu. Wewe, e Bwana, ni mwema na mwenye huruma. Mataifa yote uliyoyafanya watakuja, e Bwana, watakuabudu wewe, watalitukuza jina lako, kwani wewe ni mkuu na mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Wewe, e Bwana, ni mwema na mwenye huruma. Lakini wewe, e Bwana, ni Mungu mwenye huruma na mpole, mvumilivu, mwenye wema na uaminifu mwingi. Unielekezee macho, unihurumie. Wewe, e Bwana, ni mwema na mwenye huruma. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, Roho anasaidia udhaifu wetu. Hatujui jinsi inavyotubidi kuomba. Roho mwenyewe anatuombea sisi kwa maombi yasiyosemeka. Lakini Mungu achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho anayemwombea watakatifu kwa Mungu. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme. Haleluya, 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 haleluya,
Akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, "Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limewapata wapi basi magugu?" Akawaambia, "Adui ndiye aliitenda hivi." Watumwa wakamwambia, "Basi wataka twende tukayakusanye?" Akasema, "La, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu." Mpenzi wa Bwana, hilo ndilo neno la Mungu. Ndugu wapenzi katika Kristo, wakati huu kuna mambo mengi ya kutisha, lakini kwa nini homa hii ya korona imetutisha hivi? Unapoangalia historia ya ulimwengu utaona kwamba kila wakati, kila nyakati kumetokea vitu vya ajabu ajabu, kumetokea magonjwa ya ajabu ajabu na mambo ya kutisha. Lakini hakukuwa na mawasiliano, teknolojia haikuwa imefikia kama nyakati zetu hizi, sayansi haikuwa na huo upana. Kwa hivyo wakati huu jambo likitokea pembeni mote mwa ulimwengu ni rahisi kutufikia, liwe baya liwe njema. Na hivyo ndivyo homa hii imefika. Lakini tusione mambo yameharibika, dunia imeisha. Hapana, ni mambo ambayo hujitokeza namna hii. Kwa hivyo tuweze kuwa watu waliojaa matumaini. Kila mahali, kila mtu anasema maisha ni magumu, lakini tukumbuke pia hakuna wakati wowote maisha yamekuwa rahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sijawahi kusikia mtu akisema mwaka huu mambo ni rahisi kabisa. Lakini wakati huu kwa msemo wa kila mtu, jambo ni gumu, jambo ni gumu. Ndivyo hivyo, lakini ni sisi wa kuyafanya yawe rahisi. Hata katika maandiko leo tunaposoma Injili, tunaona Mungu aliumba kila kitu kizuri. Tumeona huyu mpanzi ameenda na watu wake, amepanda ngano yake vizuri. Baadaye watu wa shamba wanamfuata, wanamwambia, tumeona ndiyo ngano imemea, magugu yametoka wapi na tulipanda ngano pekee? Na anawaambia nini? Adui ndiye amekuja akafanya hivi. Viacheni vyote vikue, msiende mkang'oe mpaka wakati wa mwisho. Kwanza tunakusanya magugu tuyachome, alafu ngano tuweke ghalani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaonyeshwa uvumilivu wa Mungu katika somo hili na huruma ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye huvumilia, hutuvumilia hata ule wakati tumetenda mabaya, Mungu hutuvumilia. Maana maandiko pia yanasema ikiwa Mungu angehesabu maovu yetu, hakuna yeyote angesimama. Maana kwa wakati mwingine tumetenda mambo mema, lakini pia wakati mwingine sisi wenyewe tumetenda mambo mabaya, tukasema mambo yasiyofaa, tukafikiria mambo ambayo hayafai. Mungu ametuachia. Ndio maana katika somo la kwanza hekima ya Sulemani anasema, Mungu wewe uko na uwezo, lakini kwa sababu kila wakati utayari kusamehe, saa ingine unaonekana kama huna uwezo, maana hujatumia uwezo wako. Mungu angetumia uwezo wake kutuadhibu, tusingelikuwa hapa. Tunafundishwa nini wapendwa katika somo hili? Mimi na wewe tunapaswa tuwe na huruma na watu wavumilie.
Jambo tuangalie tutawachukulia kivipi. Na pili, mamlaka yetu tunayatumia vipi? Baba asipoamua kurudi chini aseme mimi ninatumia mamlaka yangu kama baba, saa ingine nyumba zinaharibika. Waliokosa kama ni watoto watatoroka, ama mambo mengine yatafanyika, lakini kama wanajua tukimwambia baba hili hapa leo hakulaliki, watu wanaficha. Mama akijua jambo hili basi atazungumza mpaka kesho asubuhi. Watu wanasema basi hili tufiche, mama asijue. Lakini kama tunakuwa na moyo wa kusikiza, moyo wa huruma, kwamba wakati mwingine tushikilie mamlaka yetu, tuseme ndio niko na uwezo wa kufanya hivi, wacha nitumie. Ndivyo Mungu anavyotutuma leo, ndugu wapenzi, kwamba ikiwa yeye anatuvumilia, tunapaswa kuvumilia wengine kwenye familia, kwenye kazi zetu. Wale ambao ni wazee wengi sasa hivi hawajakuja hapa, tuwavumilie. Wengine kufika watauliza mambo mengi, usiseme tu unanisumbua, vumilia, usikize mwingine anasema nini. Watoto wetu hawapo hapa ambao wangekuwa wamejaza kanisa, hawapo kanisani, hawapo shuleni, na tunajua kama wazazi mko na majukumu, mnafanya kazi nyingi, lakini pia tuwalishe neno, tuambie neno leo limetufundisha juu ya uvumilivu na huruma ya Mwenyezi Mungu, kwamba hata Januari si mbali, wawe na uvumilivu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo tutiane moyo ili Mungu aweze kutukuzwa katika maisha yetu. Tusimame kwa kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele ujao. Basi kila mmoja wetu kwa kimya aweze kutoa sala zake mbele za Mwenyezi Mungu. E Mungu uliye na uwezo wote, uliye mwema, tunaomba usikilize sala zetu zile tumezitaja kwa vinywa vyetu, zile tuko nazo kwenye mawazo yetu na zile ambazo hatujataja, maana Roho wako Mtakatifu anatusaidia kwa sababu anajua mapenzi yako, kama vile somo letu la pili linavyosema. Naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie katika sala ili tuweze kupata yale yote tunayotamani. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu uliyehalalisha kafara mbalimbali za zamani katika sadaka hii moja iliyo kamili, uipokee sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako. Amina. Uibariki kama ulivyobariki ile sadaka ya Abeli, ili kitu alichokutolea kila mmoja wetu kwa kuuheshimu utukufu wako kitufae sote kwa wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twawimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Takatifu dunia zimejaa E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho wako Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, kamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, Mtakatifu Yakobo somo na msimamizi wa kanisa letu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ulitukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani, wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tumaini ya kanisa lako. Ulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakianeni amani. Ndugu zangu, tazameni ndiye Kristo mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kumpokea. Lakini
Jumapili ijayo ni jumuiya za watakatifu Perpetua, Clara na Armogast. Misa katikati ya wiki zitakuwa kawaida. Jumatano misa itakuwa saa 12 jioni. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Ndoa yatangazwa kwa mara ya kwanza ya Bwana Samuel Mdoe, mwana wa Alphonse Rua na Mary Rua. Anakusudia kufunga ndoa na Lilian Lukuno, binti ya Maneno Zuberi na Esther Kalama. Aliye na kizuizi amfahamishe padre. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni ratiba ambayo tutakuwa tukifuata kama tutakuwa tunahudhuria misa. Kama ni kuingia misa, tutakuwa tunatumia hizi milango miwili. Kama ni kumaliza misa tukitoka, tunatoka na zile milango miwili. Saa zile unaingia huku, kawaida huwa tunaingia tunatoa sadaka baadaye, lakini saa hii ukiingia kuna box itakuwa hapa kando ya hizi milango. Utakuwa unatoa sadaka yako kabisa, una sanitize and then unangoja kuambiwa mahali pa kukaa, sio mahali unakaa. And then ikifika wakati wa kupokea, tuna maintain 1 meter distance. Ukiangalia sakafu yetu nafikiria imegawanywa vizuri, kuna hizo mita moja moja, kila mtu anasimama kwenye hizo laini, iwe ni watu wa kutoka huku ama wa kutoka kule. Pia ukiona saa zile tulikuwa tunapokea, mtu anakuja ameweka barakoa yake, unahitajika hiyo barakoa uishukishe chini. Ukishapokea ndio unaendelea na shughuli yako. Na saa zile unapokea, sio eti unakuja unawekewa kwa mdomo, unaweka mdomo wako alafu ndio unawekewa. Kama ni matoleo ya pili, tuko na boxes ambazo zitakuwa kwenye zile milango. So saa zile unatoa, unaenda utakuwa unatoa matoleo yako ya pili. Misa ile ya saa 2 ni ya watoto strictly. Kama mtu mkubwa atakuja hapo, sababu leo kidogo labda watu hawana jua, lakini next week I'm so sure misa ya watoto itajaa, na tutakuwa tunaruhusu mtu mkubwa kukuja alafu mtoto akose misa. So tu observe hizo misa zetu zingine, tukuje tuhudhurie misa. Thank you.
E Bwana, tunaomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmefika kwa ibada hii na kuendelea kuomba Mungu aendelee kututia moyo na tuweze kuishi vizuri, hasa tukiangalia familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Kwa mwili na damu yako e Yesu tunapata uzima tele. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.